Jumatano hii Rayvanny ameamua kutoa ya moyoni. Kupitia Insta story ameandika, blogs, kama kuna sehemu kuna habari yangu, iwe charts zozote, iwe habari inayonihusu au nipo kwenye top rank ya charts zozote au anything, kindly use my picture. Cause huwa anaona sehemu nyingi nipo kwenye top rank alafu picha yangu kwenye posti haipo, alafu unakuja kutag tu jina langu kwenye caption. Seriously, don't skip my image. Kama una wasanii wako unawapenda wapost, usiniweke kwenye caption kama huna picha yangu. Respect the big man Chui. Akaweka emoji ya chui hapa. Kwa hiyo anachomaanisha ni kwamba tuseme media mbalimbali ambapo wanapokuwa wana labda Rayvanny ametajwa katika tuzo tofauti tofauti, basi wakiweka kwenye Instagram hasa hasa wao wanawatag pale majina, wanamtag lakini picha yake inakuwa haipo. So kwake hiyo anaona kama vile sio sawa, ndio maana akasema don't skip my image, na hivyo alivyoongea. Lakini amekuja kuweka kitu kingine tena hapa katika mwendelezo wa hiki amekisema. Anasema I was so disappointed, mimi ni mmoja wa washiriki katika tuzo. Media imepost washiriki wa Afrima and my name was not there, na wakati nipo kwenye tuzo na nina more than one category, na list ya washiriki ikapewa Mheshimiwa Rais na akawapongeza na jina langu halipo. Imagine. I think anazungumzia tuzo za Afrima ambapo katika hotuba yake ya hivi karibuni Mheshimiwa Rais alipewa, unajua anapewa majina kwamba hawa wametaja katika tuzo na vitu kama hivyo, lakini wakatajwa wengine tu, lakini yeye Rayvanny ambaye alikuwa ametajwa katika vipengele kadhaa zaidi ya kimoja katika tuzo hizo, jina lake likawa halijatajwa. Sasa ni kitu ambacho amejisikia vibaya kuona kwamba why mimi sijatajwa katika orodha hiyo. Kwa hiyo ndio hiki ambacho amekisema. Hii hapa ni sehemu ya hiyo hotuba anayozungumzia.
Aidha, nawapongeza wasanii wetu wengine 6 waliofanikiwa kuingia fainali katika vipengee mbalimbali vya tuzo za Afrima za nchini Marekani. Wasanii hao ni Diamond, Ali Kiba, Marioo, Nandy, Zuchu na Rosa Ree. Tuwape moyo, tuwapongeze na tuwaunge mkono. Kitakapokuja kipengee cha kuwapigia kura, tuwapigieni kura kwa wingi ili waibuke kuwa wasanii bora.
Kwa hiyo Rayvanny anahisi ni haki yake ya kimsingi kabisa kwamba walau yule aliyehusika katika kuyatayarisha haya majina why amemsahau yeye katika hiyo orodha. So basically hicho ndicho ambacho amekiandika hapa. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Rayvanny? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.